Ninayakataa mambo ya kwanza. Umesema nisiyakumbuke mambo ya kwanza, wala nisiyatafakari mambo ya zamani. Ninakataa mambo ya kwanza ya kutokuolewa kwenye familia zetu. Ninayafuta, ninayafuta. Sema ninayafuta mambo ya kwanza ya kutokujenga, mambo ya kwanza ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Napokea jambo jipya la kujenga, jambo jipya la kununua kiwanja, jambo jipya e Bwana, e Mungu wa majeshi ya safari, na jambo jipya la biashara, jambo jipya la kazi, jambo jipya napokea. Nakataa mambo ya kwanza, mambo ya kwanza yamekwisha kupita, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Jiambie mwenyewe kwenye nafsi yako, yale uliyopitia yamekwisha kupita. Acha kufikiria mambo ya kwanza, acha kutafakari mambo ya kwanza, mwambie yamekwisha kupita. Kisukari kimekwisha kupita, kansa imekwisha kupita, ukimwi umekwisha kupita, presha imekwisha kupita. Mwambie nakataa mambo ya kwanza, nakataa mambo ya kwanza, napokea jambo jipya, napokea jambo jipya. Bwana ananifanyia jambo jipya, Bwana ananitendea jambo jipya. Nasema liko jambo jipya ambalo Bwana anakwenda kutenda. Nasema liko jambo jipya Bwana anakwenda kukufanyia. Nasema liko jambo jipya, liko jambo jipya. Nasema liko jambo jipya kwenye biashara inayosuasua. Nasema liko jambo jipya kwenye mifugo yako inakufa kufa. Nasema liko jambo jipya. Anza kujitabiria, napokea jambo jipya kwa shule yangu, watoto kuongezeka, mwezi wa sita, mwezi wa saba napokea kwa damu ya Yesu Kristo. Hey, hey, hey. Piga kelele, liko jambo jipya linatokea, liko jambo jipya linachipuka. Amesema litachipuka sasa, hamtaijiwa sasa, nami naamini sasa linachipuka, sasa linachipuka. Ni neno la Bwana, ndiye alivyosema ndicho kitakachokuwa, kama alivyosema ndivyo itakavyokuwa, kama alivyosema ndivyo atakavyofanya.